Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji, ni mimi ndugu yenu katika imani Suleiman Lwinde Magoso. Mbele yenu hapa mimi si shekhe wala siye mwalimu, bali mimi nafasi inayonisukuma ya kwenda kuzungumza haya ninayokusudia ni pale baada ya mashehe wetu, walimu wetu huwa wanatuambia, huwa tunawasikiliza katika darasa zao tofauti, hutuambia kwamba hakika yetu sisi ni umma bora. Na kwa nini tunaitwa umma bora? Ni kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Kwa nafasi hiyo basi, nami inanisukuma kwenda kuzungumza haya ninayokusudia. Ndugu zangu katika imani, leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 2024, katika miezi au katika miaka na miezi hii ya kulipana mshahara. Ramadhani hii imeingia kama zilivyokuwa Ramadhani nyingine. Mashehe, walimu, bado tunasikia na tunaambiwa na tunahamasishwa kwamba Ramadhani imeingia, ni muda sahihi wa sisi kupambana katika yale yenye kheri. Na kwa kuwa tunatakiwa tupambane katika kheri, vile vile tunaambiwa tupambane au tuamrishane, tustuane, tuzinduane katika kuambiana tuache yale mabaya, kwa sababu sio muda wake. Tukizingatia kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani. Na kwa kuwa ni mwezi wa Qur'ani, basi tunasisitizwa sana tuendee, tupambane, tujibidiishe katika kusoma Qur'ani na yale yanayoambatana nayo. Ndugu zangu katika imani, kwa masikitiko, yawezekana ni kutokana na uchache wa elimu yangu na uelewa wangu, lakini kwa kuwa nipo katika umma bora na tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya, naliona hili mimi kwangu kama sio zuri. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna jambo mwaka jana lilianza kwa uchache ndani ya watu ambao tupo katika mji wa Dar es Salaam na pembezoni mwake kama humu, tulibahatika kuliona au kulisikia, lakini mwaka huu linazidi kupata nguvu. Si jengine, ni hamasa inayokuja ndani ya Ramadhani kuwa pameanzishwa mipira maalum, ligi maalum, mchuano maalum wa mpira wa miguu, lakini unawekwa umaalumu wake uchezwe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, yawezekana mtu akanitazama akasema huyu anaongea nini? Yeye nani? Huko utakuwa ni katika nafasi ya kulipoteza jambo, yawezekana nitakalolisema au ninalolikusudia lina faida, kwa sababu kuna nukuu nyingine tunaambiwa pale unapoliona jambo likiwa baya, ni budi kwako kuliondoa kwa mikono yako au kulisema kwa kinywa chako au kunyamaza. Japokuwa huko kunyamaza tunaambiwa ni katika imani dhaifu. Mimi naamua kusema, mabwana mliyeanzisha, mnayefadhili, mliyejitolea nguvu zenu kwa kuendesha Ramadhan Cup, hili jambo mimi naona lina ukakasi zaidi. Yawezekana ndani yake kuna tija, lakini kwa uchache wa elimu yangu au kuna wengi wenye mitazamo kama yangu, hili jambo si zuri. Yawezekana katika kughafirika tu, kughafirika kumepelekea watu hili wakaliona linafaa. Sasa Tusisubiri mabwana wakubwa wakasema, mashehe wakubwa wakasema, walimu maarufu wakasema, basi hata sisi tunaosikiza, kwa sababu wasikilizaji nao kama tunasikiliza jambo lenye heri na tukazingatia, basi tunaambiwa tunarudi pale pale kwamba sisi ni katika umma bora, tuamrishane lililokuwa jema na tukatazane katika lililokuwa baya. Ndugu zangu, Ramadhan Cup hii msimu huu wa pili inazidi kuchemka. Leo hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu wa 2024. Lakini likiachwa likaendelea, ndani ya miaka mitano hili jambo litakuwa kubwa sana, kwa sababu ni matajiri tu wenye mataasisi yao na makampuni yao ndio mmewezesha hao mnaowakusanya, iwe wafanyakazi wenu, iwe jamaa zenu, iwe watu tu kwa namna mlivyoamua, wakaingia ndani ya usiku katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao tunaomba tujibidishe sana katika Qur'ani, mwezi ambao ndio umeshuka Qur'ani. Lakini kwa nafasi hiyo hiyo watu wahamasishane kwenda kuutazama mpira, kwenda kuucheza mpira. Ndugu zangu, hili jambo litakuwa kubwa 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 sana. Na sio siri, mpira umekuwa ndani yake unabeba mengi, na nyinyi mnajua. Mpira ndani yake una kamari, mpira ndani yake una kila tunachokielewa ambacho kinakuwa na mashaka katika imani, kwa yale yanayozungumzwa ndani ya Qur'ani na hadithi, kwa yale tunayosikia wanayozungumza mashehe wetu, walimu wetu, wananukuu katika vitabu hivi au katika kitabu hicho kitukufu. Mimi nakusudia wawezeshaji, nyinyi matajiri katika imani ambao ni Waislamu, kughafilika hakumpitii mtu mmoja mmoja, bali kughafilika kunatupitia sote. Yawezekana katika kughafilika tu mmejikuta mmeingia katika hili na kulipa nguvu. Ndugu zangu, hili jambo tuliache. Tuliache pasi na kunitazama mimi ninaizungumza ni nani, ninafananaje. Tuliache tu kwa sababu mimi nipo katika umma bora na nyinyi ni katika umma bora, kwa kuwa tunapewa sifa yetu moja, tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Basi mlipokee hili kwa sababu ya sifa hiyo. Ndugu zangu, mkiliacha hili, baada ya miaka hii nilizozungumza kama mitatu au minne hapo mbele, basi watatokea na matajiri wenzenu wa nchi jirani, watawashawishika, mtawashawishi, mtaungana nao, litaanza kuwa Ramadhan Cup, la linachezwa Dar es Salaam tu, itakuwa Ramadhan Cup linachezwa na mikoa mingine, litakuja kuwa jambo hili la kitaifa, litakuwa jambo hili la taifa na muungano, litakuwa jambo hili litafikia hatua mpaka litaunganisha Afrika Mashariki, kwa sababu jambo lolote ambalo wengine walikuwa wakiogopa kufanya hichi kinachofanyika, nyinyi mnaanza, wengine watakuja kuingia hapo, nyinyi mamlaka ya kwenda kuliondoa hili mtakuwa hampo nalo tena, kwa sababu yawezekana haya maneno baada ya wakati huo mkaona kama yanafaa, mtaamua kujitoa, lakini kujitoa kwenu kutakuwa kwa wakati huo hakuna faida, kwa sababu mtakuwa mmesababisha kulifikisha hapo litapokuwa limefikia. Basi kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, nyinyi mwenye kuwezesha matajiri wa Kiislamu mna uwezo mwepesi wa kuliondoa, kwa sababu nyinyi ndio mnawawezesha hao wengine wanakwenda pale uwanjani. Nyinyi mtaamua tu, mnaamua bwana, kama leo watu wangu wa taasisi yangu, wa kampuni yangu, wa kiwanda changu, sijui wa shirika langu, msiende. Mimi ndio ninayesema, mimi ndio mmiliki wenu, mimi ndio kiongozi wenu, nasema msiende. Wewe ukisema msiende, hakuna atakayekuja. Kwa nini watu umewakataza wasiende? Utakuwa umewanusuru wao, na wewe umefanya jambo kubwa, kwa sababu wewe unawatakia kheri wale na wewe umejitakia kheri wewe mwenyewe. Tutakuwa tumeungana sote kwa pamoja, kwa sababu sisi ni umma bora, tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya.
Ndugu zangu matajiri wa Kiislamu, tayari mmeliwekea hili matangazo yanahamasisha, lakini angalia namna gani yanahamasisha. Mmefikia sasa kusema kwamba usiwe na shaka mpira huu utachezwa baada ya tarawehe. Nini mnakikwepa? Bimaana fadhila za Ramadhani baada ya tarawehe hakuna kingine kinachofaa mtu kumshughulisha katika ibada. Hakuna nafasi ya mtu kupumzika, kuangalia kwamba miezi mingine akatofautisha miezi mingine mshughulishe hayo mambo yanamshughulisha, lakini kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani akashughulisha na jambo lake, nafsi yake akaishughulisha katika kumwendea Mwenyezi Mungu na kuongeza yale yaliyokuwa bora. Kwa sababu yapo mabango makubwa yameenea, yanavutia, yanaposema Qur'ani ni kitabu cha ajabu, herufi moja ya Qur'ani unapata thawabu 10. Sasa Qur'ani hiyo imeshuka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Maajabu hayo yanayowekwa mabango makubwa yenye kuvutia, yanayomhamasisha mtu yote, anasema na mimi nijifunze hiyo Qur'ani, ikiwa kwamba herufi moja napata thawabu 10, na mimi nijue japokuwa 1000, basi niwe na rejea rejea nipate hizo fadhila. Na ikizingatiwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Kwa nini matajiri nyinyi msihamasishane, mkahamasisha watu wakashindana katika kulifanya jambo hilo? Nilifarijika kutazama kipindi kimoja katika television ya miongoni mwa nyie mnayetangaza huo mpira wa usiku katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini kuna kipindi kinaonyesha kwamba nikaona shekhe wapo katika darasa nzuri ambayo imehamasishwa na watu tunahamasisha kuangalia kuitazama tukiwa majumbani mwetu. Shekhe yule akasema kipindi cha zama hizo cha maswahaba au cha mtume hapakuwa pana mashindano ya watu kujaa ya Qur'ani, wakasoma, wakapiana mapesa, wakapiana majumba, wakapiana magari. Anasema hapakuwa na kitu kama hicho. Lakini yeye mwenyewe yule shekhe binafsi akasema kwa kuwa hayakufanyika kipindi hicho, lakini kipindi hichi watu wanahamasishana, wanakwenda wanajaa uwanjani, inasomwa Qur'ani, watu wanaenda kuona ile fadhila za Qur'ani, wanaenda kuona kufuata ile maajabu ya Qur'ani. Japokuwa akasema yawezekana kuna watu wanafika pale wanashangilia kwa ile sauti tu, japokuwa ile inayosomwa aya hiyo ni katika aya ya kuonya ambayo ilitakiwa watu walie, lakini watu wakashangilia. Anasema bado yeye atasema watu waendelee kufanya hilo kwa sababu linaonyesha ni katika jambo lenye kheri. Sasa ikiwa lile tu la watu kwenda kujaa lina mashaka mashaka, lakini linasema kwamba hakuna ushahidi kwamba lilikuja hadithi ama aya ikashuka ikahamasika ikasema watu walifanya lile, haikuwepo, lakini watu wanalifanya na kusema yawezekana lina mashaka, yani kuna mvutano mvutano. Sasa tutazame hili la watu kuhamasisha kucheza mpira, hili la mpira si ndio litakuwa zaidi? Ndugu zangu katika imani, hasa nyinyi matajiri. Kwa nini narejelea nyinyi matajiri? Nyie ndiyo mloinua jambo hili. Nyie mkisema hili halipo, basi halipo. Kwa sababu wale wanaokwenda kucheza huko nyuma wameanza kujifua toka Shaabani. Angalia mtihani ulipokuwa. Watu walianza kujiweka tayari toka mwezi wa Shaabani kwamba Ramadhani ikiingia tutakwenda kucheza mpira. Itoshe kusema jambo hili mnakwenda kulimaliza. Itoshe kwamba jambo hili mnakwenda kulifuta. Ndugu zangu, si kwa maneno yangu mimi mkaona kama nawaamrisha, hapana, bali mimi nasema kwa sababu sisi ni umma bora, tunayeamrishana mema na tunayekatazana mabaya. Ni mimi ndugu yenu katika imani, dhaifu, nisiyejua lolote, bado ninayopenda kwenda kusikiliza darasa za mashehe, kuwasikiliza waalimu wetu wanatufundisha nini, na mimi kuwa na kariri, na mimi katika hili nikaona kwa sababu kuna ile nafasi ya pili ya kwamba yawezekana ukaliondoa jambo kwa mikono yako, ama ukasema ama ukanyamaza. Mimi nimetumia ile nafasi ya pili kwamba nimeamua kusema. Ni mimi ndugu yenu katika imani, Suleiman Lwinde Magoso. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.